Tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Nikupe hii ya hapa Nairobi. Kundi la wafanyabiashara wadogo wa M-Pesa hapa jijini wamepigwa na butwaa baada ya kudaiwa kupoteza kiasi kikubwa cha pesa kwa mfanyabiashara anayeaminika wa pesa za rununu Cynthia Kendi. Mhudumu mdogo wa muda mrefu ni miongoni mwa waathiriwa ambao wamepoteza zaidi ya shilingi 160,000. Licha ya kuripoti kesi hiyo kwa polisi na Safaricom PLC, juhudi zao zimegonga mwamba. Laban Shaban anaangazia kwa kina madai haya na wasiwasi unaoongezeka kuhusu usalama wa miamala ya pesa kwa njia ya simu.
Cynthia Kendi amekuwa mwanabiashara wa duka la M-Pesa South C jijini Nairobi kwa zaidi ya miaka 5.
Right now I'm not working because of my agent, the dealer, withdrew money from my float.
Kendi anaeleza kuwa amepoteza zaidi ya shilingi 150,000 kati ya Disemba mwaka 2024 na Februari mwaka 2025, ikianza na shilingi 2,000 kutolewa Disemba, na ilipofika mwezi wa pili,
He had already withdrawn 130,000. Then the same day at around 8 p.m., he had withdrawn around, was it 31,000? So making a total of all that cash, it's 163,000.
mwanabiashara huyu anaarifu kwamba ameripoti swala hili katika kituo cha polisi cha Central Nairobi bila mafanikio.
Wakatupatia the OB, but the issue was walikuwa nataka statement ya hizo transactions. The only person anaweza tupatia the statement ni the agent. Na agent mwenyewe ndo ametuibia. So in terms of kupata statement kwake itakuwa ngumu.
Mshukiwa wa kashfa hii ni Anthony Maina Kiragu, afisa mkuu mtendaji wa uwakala wa Innovate Logistics Limited. Kulingana na akaunti yake ya mtandao wa LinkedIn, Kiragu ameendesha Innovate Logistics kwa zaidi ya miaka 12. Analaumiwa na takriban maajenti 10 tuliobaini. Baadhi walikubali kuzungumza na NTV huku wengine wakiogopa.
We are several of us wenye wametolewa pesa with the same agent. So it's a case yenye Safaricom no.
Tulisema na walalamishi wengine waliokuwa na madai sawia.
2023, he could remove my float at midnight. He could remove even 400,000, 300,000 and return back.
Mwingine ni Rosalind Njeri, amefanya biashara na Innovate Logistics kwa zaidi ya miaka 10. Anadai mwanzilishi Maina amekuwa akitoa pesa na kurudisha kabla ya kukwama na fedha zake kima cha shilingi 50,000.
It can torture. With the current economy, it's so much torturing.
Ajenti huyu asiyetaka kutambuliwa waziwazi ameonyesha NTV arafa kudhihirisha alivyo katika hatari za kupoteza pesa chini ya mwanabiashara aliyeamini kwa miaka.
Mimi ashainitolea 60,000 in 2021 mwezi wa 6, lakini alirudisha after 2 weeks na nilimfuatilia sana kwa hizo wiki 2 ndio akanirudishia. So far nimepoteza 50,000 na imekaa sana, this is the third month sijarudishiwa hiyo pesa.
Wameenda kwa polisi, wameenda kwa taasisi ambayo wanaamini itawasaidia. Wanasema wamejaribu kila mbinu, lakini wana matumaini kwamba watarejeshewa pesa zao.
I think hiyo mamlaka Safaricom mahali walikosea na hawajai tuelezea kwa nini hawawezi tusaidia pesa. Mtu mwingine hawezi access pesa yako like vile inafaa kuwa kwa account like bank. Kama ni bank account, mimi tu ndio naweza access pesa yangu.
Kama the agent amekosa kunisaidia, the second option I'll take is go to the Safaricom mwenye najua anaweza ni sort cause ni dealer wao. But for now hakuna kenye wametusaidia nayo. It's just be back and forth, back and forth.
Hii ni rekodi ya mawasiliano ya simu kati ya Kendi na Anthony Maina anayeshukiwa kupora pesa zake. Hii ilikuwa baada ya kuahidiwa angerudishiwa pesa zake.
Hello?
Hello Anto.
Yes, Cynthia.
Wanao imeisha.
Yes.
Pesa yangu iko wapi? Sijaona message kwa simu.
Cynthia, nilikuwa nangoja.
Anto, si mimi nimekwambia mimi sitaki hizo story zote. Mimi I need just unaweza access whatever yangu ya float. Unaona kenye niko nayo kwa simu? Ulinitolea pesa yote ukanibakisha hata kuna pesa kwa simu yangu. Who does that?
Tulimtafuta mshukiwa Anthony Maina na kuwasilisha malalamishi ya mawakala hawa wa M-Pesa.
Hakupinga kuhusika. How do you respond to these allegations, and can you provide any evidence to refute or clarify the situation?
It is not illegal withdrawal kwa sababu at some position I was in contact na my sub-agent. It's just that what has happened is I expected the funds.
You have withdrawn from their floats and it's not illegal.
No, it's not that inasemaje. I'm talking about repaying.
Lakini Anthony alikwepa kujibu maswali moja kwa moja, akiendelea kuahidi atawarejeshea pesa mawakala wake.
How unexpect to operate aje?
Inaonekana ni desturi waliozoea ya kutoa pesa na kurudisha hadi mambo yakachemka baadaye, wanabiashara walipoona dalili za pesa zao kupotea. Akizungumza kwa njia ya simu na Cynthia Kendi, Anthony anakiri kuwa amepokea barua pepe kutoka Safaricom kuhusu malalamishi ya maajenti hawa.
Haya, sawa. Tumeenda to Laban. Tumetoka Safaricom sasa, tumeenda to Laban. Sawa, Laban will write a story nini blah blah blah. No problem. Has that still solved the issue? No.
Haina shida. Hata kama ita solve, ndo nimekwambia I'm willing to go to an extent yenye even if you're ready to return the money or not. At least nisemee nitakuwa trace, najua nilifanya 1 2 ikakwama.
Tuliwasiliana na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kuhusu madai yaliyoibuliwa na usalama wa fedha za wateja katika mitandao yao.
First time.
Sababu ya kuhofia usalama wa pesa zao, wanabiashara walioathiriwa wameambia NTV kuwa wamehamia kwa wakala mwingine wakiwa na matumaini tukio hili halitawakumba tena.
Alafu ukapata.
Hadi kipindi cha kupeperusha taarifa hii, Safaricom walikuwa hawajatuma majibu yao. Pesa zako ziko salama kwa kiwango gani iwapo pesa za mawakala wa M-Pesa ziko hatarini? Laban Shaban, NTV, Nairobi.